Wateja au watu ambao they are unpopular, ambao hawapendwi na jamii. Kwa hivyo tusifanye sisi hiyo hasira yetu ikatufanya tusitimize wajibu wetu. Mwenyekiti, kama hawa jamaa watakuja wakaomba nini uwakilishi, wasikilizwe. Ndio hivyo natoa ushauri. Haki ya
Naomba tumsikilize senior counsel.
Mimi natumia haki yangu ya kutoa maoni. Eh? Najua kwamba
Ngoja mzee amalizie.
Wengi wenu mmesema nini? Hamtatoa huo nini? Huo uwakilishi. It is your right. It is also my right mimi kuwakumbusha kwamba it is also our duty to represent unpopular clients. Kwa hivyo tusihemkwe sana tukalose balance, mheshimiwa, tutakuwa sio wataalamu wa sheria. Nawashukuru sana. Otherwise nawaunga mkono kwa kila jambo ambalo mtaka mlifanye. Nashukuru mwenyekiti. Pamoja na huyu wakili mwenzetu Valerian dhidi ya hao wadaiwa. Hao wadaiwa wasipate haki ya kutetewa mahakamani na wakili yoyote katika chapter hii wala kwingineko. Na mimi nimetoa mawazo kinzani juu ya wazo hilo, kwa sababu sisi kama nilivyosema, sisi ni mawakili, tunatetea wateja wote, hata wale ambao hawapendwi, hata wale ambao hawapendwi, hata wale ambao hawapendwi kwenye jamii wana haki ya kutetewa, ya kusaidiwa, kutetewa. Ndio nasema wajibu wetu haujalishi huyo mlalamikaji ni nani. Upande wa pili, yule anayelalamikiwa ana haki ya kutetewa, ana haki ya kutetewa. Ndio kazi, eh? Ndio maana tunatetea watu ambao wameshtakiwa kwa mauaji, kwa kubaka na makosa mengine yote ambayo katika hali ya kawaida hawapaswi kutetewa. Ni kazi ya uwakili namba moja, isipokuwa kama wakili atakuwa na sababu ingine yoyote ya kutokubali kumtetea huyo anayelalamikiwa. Ndio kazi ya wakili. Kazi ya wakili ni kutetea watuhumiwa. Hata iangalia, mimi nitaangalia, mimi niko taiangalia. Kwa nini hilo lini nini, kwamba watu wengi kwa vile wamekubali basi nipate.